Faith akaandika, unaniita tu time unataka game lakini attention huwezi nipea. Hadi mimba yako nikaambia bwana wangu ni yake. Faith anasema una spend time mingi na sister yako na naanza kushuku ni kama unakulia bro wangu bibi. Juu pia ulinikatia na unajuana na bwana wangu vizuri. Kevo umeandika hapa aje, ukianza kuongea hivyo sasa utafanya hii relationship yetu nimalize. Faith ameandika, mi nakupenda sana naona ni kama I'm in this relationship alone. Maintaining two relationship inakuwa ngumu sana. Kevo akaandika, na mbona huwa unakuja kwangu kama hutaki? Faith amejibu, ni sawa, acha nikifika kwako tutaongea, na ujue siko safe, so lazima you pull out, usinimwagie ndani.
Wewe ni mchawi shosh.
Mimi ni mchawi?
Wewe ni mchawi shosh.
Na nikawasomesha nikiwa mchawi?
Wetu shosh.
Niliwasomesha nikiwa mchawi? Fikisha Mungu wangu, Mungu wewe ndio unauzia watu.
Shosh wewe machozi yako yezi.
We kuenda, peleka hizo machozi huko.
Nionekanie kama nini mchawi, wacha Mungu anionekanie. Kama nimetenda hii yote na nimesomesha na nimewafikisha penya popote mmefika, hakuna shida, Mungu atanipigania.
Ilikuwa imechachachacha hapa but imebidi nikawatuliza tuliza, nikapeleka kina Stano na Shosh side yao, pia Jane nikampeleka pande yake, hawataki kuongeleshana but kidogo kidogo nashtukia nani amepull up hapa Kevo, so sijui reason ako hapa but ni sawa, tutajua. Ni aje, ni aje Voke?
Niko best bro.
Maisha nakupelekaje?
Niko fiti. Sina mambo. Kutulia tu indoors.
Sijui ni sis ama sijui saa ni demo wako itakuwaje, akoaje?
Ile mambo ilichoma show imetulia tulia tu hivyo.
Bado mnaendelea na mambo yenyu?
Tuongei vile sahi juu mambo ilichemuka. Tumetulia tulia kwanza.
Mnangoja mambo ipoe kidogo ndio muendelee?
Ni kama tu. Tutulie kwanza. Sahi kuna threat sana. Yeah.
Na Stano, umebonga na huu mzito tangu upate anakula wife wako?
Tabonga naye nini bro? Hata unajua like tunabonga kuhusu nini? Hakuna kitu tunaweza ongelea.
Mzee kwanza alinitishia huyu.
Actually,
Mzee alinitishia, ndio maana mambo imetulia. Unajua sahi lazima nikae kwa nyumba nisitoke kabisa. Najua alisema atanitafuta. Yeah.
Sasa unasema mambo yake huwezi ongea naye sasa.
Kwanza acha ni clarify kitu, sikumtishia, nilimwambia reality na bado yuko venye nilimwambia. Hatujai kutana toka tutoke hapa by the way. Mi venye nilienda hivyo ni mimi ni zangu tu kwa ofisi. So unajua sasa hiyo ndo ofisi ndo nyumbani, shughuli zangu. Sijai kutana naye.
So Jane, apparently I think tulikuwa na wewe hapa, so obvious wewe ndio umeita nani, juu naona amesimama side moja. Wewe ndio umemuita
Nimemuita.
for what reason?
Ameniita huku. Ameniambia kuna wajinga wanamsumbua huku. So lazima ningedunda nijue nini inaendelea.
Ti wajinga. So umemuita akusaidie?
Nimemuita nisaidie kwa sababu inaonekana hapa kuna watu hawatumii akili.
Okay.
So hizi vitu tukiziweka hapa, by the time tunamaliza akili zao zitakuwa zina function.
Na sasa umemuita akusaidie kivipi?
Nimemuita kwa sababu unaona ile story yote, oh, sijui wanapinga hakuna cha uchawi, mara sijui bibi yake, wife yake. Nimemuita to clarify vitu.
Kuna kitu ataongezea kuhusu hiyo story ama?
Iko labda ni kama huyu mtu anajifanya mjinga, ajui ni nini inaendelea, wacha aendelee kuwa mjinga, lakini lazima to clarify.
Kwanza anajifanya ako na kiburi sana. Nimekuja kuback up auntie huku. Yeah.
So kuna vitu anajifanya kifua ameweka mbele but kuna vitu hajui.
Mbele.
Ameweka kifua mbele na kuna anagongewa apart from kugongewa bibi, sister yake pia na vitu zingine kuzisema, wacha tu tuache. Alikuwa anajifanya ako na akili ati ameunga nini na hata atumie akili, afungue macho.
Sister yake? Sister.
Sister ya huyu msee, si ndio huyu Kevo hapa?
Ona, nakuogopa na nakuheshimu sana Jane. Usijaribu kuingiza Fei kwa hii story. Tafadhali.
Nimekuambia sahi.
Fei kwa hii story achana naye.
Tulia, achana na hiyo story.
Mwambie. Mwambie.
Achana na hiyo story wewe.
Achana naye.
Tusiseme.
Achana na hiyo story.
Tusiseme.
Auntie achana na hiyo story.
Fei nani bro?
Fei is my sister.
Na mbona okay, Fei amefanya?
Si nilikwambia huyu mtu amefungwa macho mpaka kuna vitu haoni. Unaona? Kuna vitu haoni kabisa. Sio madhe hapa.
Amefungwa na nani?
Umemfunga macho, kuna vitu haoni.
Umemfunga na nini na unamleta Kevo kufanya nini hapa?
Nimemleta hapa kwa sababu Mlikuwa mnaona ni kama mnaweza mgang up kabisa, mnikujie, sijui mwanze kusema mimi ndio mbaya, nimemleta hapa ndio kila kitu isemekane leo.
Sasa Kevo ataweza nini hapa? Huyu ataweza nini hapa?
Ukiwa na auntie hakuna mtu anatutisha
Sijui hata na shida.
Ah, sasa anti ni nini?
huku. Hakuna mtu anatutisha.
Huyu ni nani? Anajiita Jane, anajiita Jane, anaweza fanya nini hapa?
Sahii mama umepata nguvu ya kuongea, si ndio? Sahii umepata nguvu ya kuongea.
Atapata nini hapa? Nimepata nguvu ya kuongea juu niko na Kevo.
By the time tunamaliza hii story, hata tukitoka hapa utakuwa unaongea. Acha venye sahii unajifanya uko na nguvu ya kuongea.
Niko na nguvu. Niko na nguvu juu niko na
Yeye sio chizi.
Sasa huyu surely, madhe huyu mtu, huyu
atanisimamia.
mtu nikimwanika hapa hivi saizi, huyu.
Ukimwanika, hata ukimwanika tuko na yeye sana.
Nikuulize bro, nikuulize, unajua hiyo Faith, sijui Fei.
Sana. Fei. Fei najua ni sister ya huyu tu.
Oh, but waga muinteract.
Ah, kuna kitu. Ah, ni sister yake tu.
Mbona it's like Jane, it's like una implies. Okay, bro, hakuna haja tuongee. Naongea mingi na msaidie phone yako tu.
Simu yangu unafanyia nini?
Fanya hivi, peana simu. Si huyu mtu amejifanya, si huyu mtu amejifanya,
Mbona unakatalia hiyo simu?
Simu yangu anafanyia nini kwanza?
mpatie simu. Si huyu mtu amejifanya, hakuna kitu inaendelea, mpatie simu umprove wrong. Ndio atumie akili, aache kulala na kichwa na alalie masikio. Mpatie simu.
Patie simu tuone.
Na mbona unakatalia hiyo simu?
Usiogope, usiogope, mpatie.
Na simu tuone.
Get tu ncheki bro.
Mpatie, usiogope.
But
But unajua nitakuwa professional, yeah?
Hakuna kitu atakufanyia.
Nitaingia kwa chat tu zake na Faith. Siingi kwa chat zingine.
mi of recent tumechat na Fei kweli kokote? Hakuna.
So kumaanisha hata actually you guys had mlikuwa kwa communication na my sister bado.
Sasa si unaona mingisha baridi, you guys, ulikuwa
No, I cannot trust this fool.
unajifanya mtu uko na nguvu.
No, on a serious note, I cannot trust this fool because kama alikuwa analanda dadake, dadangu ataacha.
Ongea na sauti, we ni mwanaume. Ongea na sauti.
This is just a fool, a cast fool.
So tulie.
Kama analanda dadake hawezi
Tulia. Wewe ni kushuku kila kitu, tulia. There is nothing. Simu iko clean.
Sawa.
Na
Mpatie. Iko clean na umekwamilia.
Si upatiane simu basi uangalie kenye
Mpatie simu clean.
By the way, nyamaza, hizi story hata hazikuhusu.
If at all, hey.
We nyamaza kabisa.
On mama yako unanyamazisha hivyo.
Na nimekwambia usiniongeleshe.
Siwezi nyamaza mpaka nione kenye kinaendelea.
Password.
Mpaka nione kitu inaendelea hapa kwa simu.
Sasa hata ukiona hakuna kitu itakusaidia.
hakuna madhe. Hakuna kitu inaendelea.
Hakuna kitu itakusaidia mama.
Kama hakuna kitu
Hakuna kitu inaendelea.
Hakuna kitu itakusaidia.
Hakuna kitu inaendelea.
Hapa hivi ni kuonyesha, tunataka kuonyesha nani mjinga na nani mwerevu. Ngoja tuone.
I'm good bro. Ni vitu tu mnashuku vitu mingi, vitu hakuna.
Kwa messages hapa ni Safaricom, M-Pesa na Airtel namba. Ehe, Kenya Power. Kuna Philip, Sam, nini nini. Ehe.
Hapana, huyu mtu sijai muamini. Hebu search na namba.
Kuna please call me hapa na ya imeseviwa tu Fei na emoji zile za nini. Unaona ile macho iko na love.
Yaani bro, unagongewa bibi plus pia sister na ujui. Hey.
We mama nakuheshimu sana.
Ah, ni watu wa familia.
Hebu achana mimi. Huyu mama nini namsumbuanga?
Oscario, kusema mtu na hiyo emoji hiyo ni watu wa familia. There is nothing at all.
Wewe unajuanga familia kama dada yako si familia yako.
Na usimuongeleshe venye unataka by the way.
Sasa juu mtafanya nini?
Usimuongeleshe venye unataka.
I'm trying to control myself, ni nyinyi mnajifanya hapa.
Hakuna kitu utafanya.
Jane nyamaza, wacha tuone kenye.
Madhe wewe pia nyamaza. Hii story ni ya majenzi.
Sister nyamaza,
Wewe unaongea nini?
Namba
sister nyamaza.
Nyamaza.
hebu confirm hii namba. Kama ni exactly off.
Inaisha na 233.
Confirm tu. Kama ndio hiyo 233 zinaweza kuwa mingi.
Si ndio hii, ndio hii.
Hiyo ndio sister yako.
Just wondering.
Unajifanya mjuaji.
Mbona I save hivi by the way? Mbona usave na dadangu na love emoji?
Si ni watu wa familia. Kuna anything at
Familia gani? Wewe unajua familia wewe?
Sutulie bro.
Sini bro, don't bro me, not even,
Tulia.
Tulia upangwe, ulijifanya mwerevu hii town.
can't even be
Ngoja uonyeshwe werevu ni kina nani.
Kwa WhatsApp kuna messages bro za 4 days ago. Kama unaweza angalia hapa za 4 days, usisome, tuangalia tu, nitasoma, nitakusomea. Usijisumbue sana.
Now, these people have been communicating.
For a while, yeah.
Nilikwambia wewe ni mjinga, hakuna kitu unajua hapa hivi.
Jen, Jen, najua mnanipandisha tu hasira bure.
Stano, Stano, hebu tulia kwanza, hebu tulieni kwanza nisome.
Panda, hakuna kitu utafanya.
So hapa text zinaanza tu directly, eh? Faye ameandika nimechoka kusimp kwa hii relationship yenyu. Kevo amemwandikiaje?
Simping how?
Ya na question mark. Faith akaandika unaniita tu time unataka game lakini attention huwezi nipea. Hadi mimba yako nikaambia bwana wangu ni yake na sio yako. Ni yako. Kevo, stop turning the tides. Wewe mwenyewe ndio uliniambia badala tutoe mimba, acha tuwekele bwana wako that mimba ni yake. Tena sahii unasema ulinifanyia favor. Faith anasema una spend time mingi na sister yako na naanza kushuku ni kama unakulia bro wangu bibi. Juu pia ulinikatia na unajuana na bwana wangu vizuri. Kevo umeandika hapa aje? Ukianza kuongea hivyo sasa utafanya hii relationship yetu nimalize. Nitakulaje sister yangu? That's a curse bana. Mi nakupenda. Faith ameandika mi nakupenda sana naona ni kama I'm in this relationship alone. Maintaining two relationship inakuwa ngumu sana kwangu by the way. Kevo akaandika na mbona huwa unakuja kwangu kama hutaki? Hapo Faith amemwandikiaje? Sizi yako Faith.
Ni sawa, acha nikifika kwako tutaongea. Na ujue siko safe, so lazima pull out, usinimwagie ndani.
Faith amejibu ni sawa, acha nikifika kwako tutaongea na ujue siko safe, so lazima you pull out, usinimwagie ndani. Kevo ameandika nini emoji za kucheka hapa?
Anti, ungeleta historia hapa kabisa.
Hapana, imagine hakuna kitu watafanya, hakuna kitu watafanya.
Ungeleta historia, ungeleta historia hapa.
Usishtuke, hakuna kitu watafanya.
Mtakuwa tu professional, siingi kwa chat za mtu mwingine, ni hizo tu zenyu wawili.
Hakuna kitu watafanya.
Na Fei,
Hey!
sasa unashindwa bro, rada bro.
Kwani who is this? Huyu mtu anakuwa amelaaniwa nini?
Mbona
Kama amelaaniwa.
This is a curse.
Huyo amelaaniwa kabisa.
Wewe ndo umemlaani, wewe na hiyo uchawi yako.
This is a real curse.
Anaingia mpaka kwa watoto, mpaka kwa
Wewe na hiyo uchawi yako ndo umemfanyia hivyo.
mimi. Wewe unajua mimi uchawi yangu ni gani?
Si ni hizo za nyoka na vichwa za kuku, kwani ni gani
Unajuaje
We nyoka
zingine?
wewe? Si uliona?
uliona?
Si niliona, wewe ulikuwa,
Uliona
Uliona nyoka?
wewe ulikuwa,
wapi?
Na
wewe ulikuwa,
Wewe ulikuwa wapi?
msishautie anti yangu hivyo nyinyi.
wewe ulikuwa.
Nitamshautia.
Msishautie anti yangu hivyo.
Huyu ni mtoto wangu. Yeye ndio anaropoka ropoka hapa akisema mimi ni mchawi.
Saa hii hawahitaji.
Jue ni mchawi.
Huyu mtoto wangu, mimi si mchawi, mimi si mchawi, mimi si mchawi.
Nyoka na vichwa za kuku, nyoka na vichwa za kuku zilionekana.
Saa hii
Madhe, kubali hii story iishe.
Mimi nakwambia mimi si mchawi.
hawahitaji.
Hiyo ni kitu inajulikana, wewe ni mchawi.
Mimi si mchawi.
Watoto wako wamekufa, mtoto wako wenye wako wako maskini, kwani hiyo ni nini?
Shosh, ukiona anti anakuhitaji saa hii. Shosh.
Hakuna mtu hawezi zaliwa akiwa maskini.
Shosh, ukiona anti anakuhitaji saa hii, hebu angalia venye anakaa.
Wewe
Hawahitaji.
Okay.
hata kuna siku atanihitaji.
Hakuna kitu unaweza
Hakuna siku
Sasa
msaidia.
atakuhitaji madhe.
kuna siku utanihitaji.
Hakuna.
Kuna siku utanihitaji.
Hakuna kitu utamsaidia kabisa.
Nikuhitaji uniroge ama unifanyie nini?
Hakuna siku utanihitaji.
Hakuna siku hatutaki.
Sisi hataki uchawi zetu.
Mimi si mchawi.
Hakuna.
Hata wewe unaendelea kumtetea bro, hata finally atakuroga wewe.
Nilikwambia mimi si mchawi. Mpaka wewe Kevo ulisema mimi ni mchawi.
Si ati atamroga, huyo asharogwa. Si unaona hata hakuna vitu, yani atumie akili
Huyo
Hebu tutulie bro.
kabisa. Hakuna.
Ulijua sister yako analala na huyu? Na nikuulize bro, hizo sister yako pia ameolewa? Analala na huyu mzae?
My sister is married. Ako na bwana, Tony. Actually, Tony is a very good friend of mine. Like, apart from kuwa shemeji, ni rafiki yangu. Hata Tony mwenyewe akipata at this fool is sleeping with the wife, hata sijui ni nini. Na actually hiyo ujinga nasikia Tony mwenyewe aliniambia wife yake ako ball. That is my sister.
Tony mnasema Tony mgani huyo?
And I was very happy. Kumbe
Nyinyi mnakaa busy, wewe uko busy, Tony ako busy, hakuna mtu hata ako na time.
so we time yako ni ya kulala na bibi za wenyewe.
We bibi yako wakilala na bibi yako unakuwa unafanya nini?
Imagine, and the fool is supporting. Like, yani ni wajinga same tu, wamekwa tu kwa mahali pamoja tu, like wana
Wewe unaingilia na mambo ya watu. Mpaka mambo ya boma za watu bado unaingilia.
Madhe, wewe ndio umefanya nikakuwa kwa hii situation. Kwa hivyo usijaribu kuniwekea ma blame games hapa hivi.
Ukiwa na situation gani na wewe unaingiza mambo kwa familia za wenyewe?
Wewe ndio umefanya wewe ndo
Jena ako sawa.
Kugonganisha mambo za familia za wenyewe.
si kugonganisha, wewe ndio ulianza kutugonganisha
Nikugonganisha
Jena ako
na uchawi.
nani?
sawa, sis.
Nini? Mchawi gani?
Wewe shosh, sikia nikwambie.
Nani alikwambia mimi ni mchawi?
Wewe ni mchawi.
Sikia nikwambie shosh.
Unagonganisha mpaka Kevo kwa watu wengine, kwa familia zingine wanaingilia mpaka wanakuja kuingilia kwa sisa
Wewe, sikia nikwambie shosh. Jena ako sawa.
Yes, tano.
ya Stano.
Sikia nikwambie shosh. Jena ako sawa, sister yangu ako sawa, tuko sawa. Sasa hii.
Wewe kulala na bibi. Kwanza unajua hata sasa nikajaribu tu kuita tu Tony nimwambie akuje hapa bro. Hii kesi penye itaishia.
Muite. Unatutisha? Kwani unatutisha?
Juu atafanya.
Unatutisha. We muite, we muite, muite.
I'm not threatening you. Mi siwatishi.
Juu atafanya.
Anamjua vizuri.
Ai.
So huyu anajua Tony.
Anamjua vizuri sana.
Ni marafiki, si ndio?
Like ni watu Tony kwanza, actually Tony mi nilijuana na Tony ndo nikajuana na huyu jamaa na walikuwa wao washajuana.
Mbona tubishane na wewe?
Yeye Tony kukuja close kwanza mpaka kudate sister yangu
Huyu hata hana time ya bibi yake.
Ndio hiyo sasa.
ilikuwa ni baada ya kujuana na huyu.
Natupigia hapa kelele.
Huyu anakuja kubishana, hana time ya bibi yake mwenyewe venye ako hivi.
Lakini bro, nikuulize Voke, bro code kwani ilipoteanga ama ilisahaulika?
Hapa hakuna cha bro code. Hapa naweza sema ukiwa busy kuna mtu atakuja kufanyia services.
Yeah, shughuli inapigwa.
Zenye haufanyi kuna mtu atakuja kukufanyia. So enda utafute pesa, fanya kila kitu, lakini huku hivi ukiacha kama hakuna kitu utatengenezewa.
Hiyo pesa natafuta ndo yenye unakuja kubeg nikikutumia. Hiyo kuwa busy ni kuwa busy kuhakikisha wewe ukiwa Mayolo unakaa poa. How stupid are you? Na wasaidia na muoni.
Unatusaidia wapi? Hizo pesa kidogo zenye unatuma ndio unasema unatusaidia.
Kidogo si yangu.
Ulitutengeneza, sasa tuko sawa.
Ai.
Yeah.
Tishe pia wewe.
Bro, ulicontribute kwa life yangu, sasa niko sawa. Ni starehe tu.
Nikuulize swali tena nauliza. Bro code ilipotea mzito?
Yo bro. Mambo iko tu sawa. Mambo iko sawa.
Mbona unagongea rafiki bro?
Ako busy.
Huyu atauawa na wanawake wa watu, huyu atakufa bro, mi nakwambia ukweli, utakufa na bibi za watu.
Akikufa pia we bibi yako atakufa.
Haina shida, bibi yangu mgani? Kama nilimwachia mpaka nyumba, I don't care.
Kwa sababu hauna hiyo akili, unaona, sababu hauna hiyo akili, umebebewa akili, ndo
Hata I'm not even uko nayo. Uko nayo.
Bro jo.
maana
Nani amembebea akili?
Na shosh.
amebebewa akili na madhe, kwani
Shosh amekoroga huyu jamaa kichwa.
aoni
Mimi nimemkoroga.
Anashinda akispend time
juu kama
Wewe
kwa shosh huku
hangekuwa amekorogwa kichwa angekuwa ana spend time na familia yake.
amekorogwa na nini?
na familia yake. Sasa anashinda na shosh huku, hana time ya bibi yake.
Kila mali yani anafuata shosh,
Mimi ndio nakorogana, kwa hivyo
Akirudi kwa bibi
anafuata
mimi ndio ukoroga.
bado ako
Mimi ndio korogana.
unakoroga, anafuata madhe kwa
Wewe mtoto wangu unaweza sema mimi ndio nakorogana akili wewe.
unakoroga mpaka ukanikoroga.
Nakoroga, ulikorogwa ukiwa wapi wewe?
Unaona venye maisha yenye nakaa, ulinikoroga.
Hebu jiangalie, jiangalie kutoka mguu mpaka kichwa.
Anafuata madhe kwa mgongo nikaa nini kuku na vifaranga zake.
Nimekulea umefika hapo sasa unaanza kunirusharushia mdomo.
Madhe, mi by the way, acha nikwambie
Bro, have a time for your
Usijaribu
ukweli.
family bana.
kunirushia mdomo mimi.
Acha nikwambie ukweli madhe, by the way.
Nakwambia usinirushie mdomo.
Madhe, acha nikwambie ukweli. Unaona mali sahi nimefika.
Nimekulea kutoka ukiwa mtoto, sasa ndio umejua mimi ni mbaya.
Unaona mali nimefika saizi.
Mimi ndio mbaya.
Unaona mali nimefika saizi.
Sasa ndio umejua.
Kidogo tu madhe.
Mi hata sikuhitaji. Mali nimefika sikuhitaji.
Sinihitaji, lakini kuna siku utanihitaji.
Ah, madhe mi sikuhitaji.
Unacheki bro.
Utanihitaji.
Life yangu iko sawa saizi.
Kuna siku utanihitaji.
Sawa, tulia tulia
Life yangu iko sawa.
Unacheki bro,
tulia tulia tu.
Sikuhitaji kabisa.
Tulia tu. Unasema aje?
sikia nikwambie kitu moja. Ukiangalia hawa wawili wako peke yao. The rest of the family members tuna socialize, tuko pamoja, niko na auntie yangu huku, niko na sister yangu huku. Mambo tu iko sawa. Lakini hawa wamechanganyikiwa, wako tu pamoja.
Sleeping with people's wives is not socializing, my brother.
Have time for your family.
Hapo ndio uko sawa.
Acha kusema people's nini wife.
Have time for your family.
Jisemee mwenyewe, jisemee
Hapo ndio uko sawa, nalala na ndugu ya
Huyu mwenyewe
mwenyewe.
na dada yako.
ni mkali kwa kila kitu, mpaka kwa bibi.
Mpaka unaenda kutafuta sister ya Stano.
Eh?
Mkali sana.
Mkali kwa kila kitu mpaka kwa bibi. Eh? Roho ya temba msee, jua kutreat hata bibi yako mwenyewe. Eh?
Wanajifanya wako busy, wako busy wanatafuta pesa. Pesa gani hiyo?
Unaweza weza kazi huko nje, lakini kazi ya nyumba iangalie vizuri pia.
Wewe mwenye umeiweza, siku yako inafika. Sasa
Hakuna cha hizo ni misemo za wahenga na zilishapita ati siku yako itafika, itafika lini?
iye yenye anasema ati kulala na bibi za watu left, right and
Ishe.
Kari mtu anakaa busy, anaenda nje for 2 years, anaacha bibi.
center.
2 years una survive aje?
Nimeacha wako, si ni wangu. Hata nikamwacha miaka 10, si ni wangu. Ni mimi nilimuoa, ni mimi nalisha, ni mimi nililipa mahari.
Kitu iko hapa ni huyu msee ako na uchungu kwa sababu bibi yake amepitwa na yeye.
Oscario.
Kitu ingine ni hajafungua macho aone. Juu amefungua macho na madhe. Ndio maana kitu yenye anaongea tu yeye anaona ni kama ana make sense. Hakuna kitu ana make sense hapo hivyo.
Sasa wewe Kevo, wewe mtu wa kuongea unasema nini? Nimekusomesha ukiwa mtoto mpaka saa hizi
Sawa.
Asanti, ulimsomesha. Sasa unataka afanye?
Sawa.
Unataka afanye?
na wewe unaongea unaongea unasema nini? Na nimekulea kutoka utotoni mpaka saa hapo umefika.
Unataka afanye? Na si hiyo ilikuwa responsibility yako kama mama yangu.
Ilikuwa responsible.
Kwani ulikuwa unataka nani anilee kama si wewe mama yangu? Si wewe ni mama yangu, unafaa unilee.
Na unaniingilia nini? Unaniita mtu?
Juu wewe ni mchawi.
Mimi si mchawi.
Sawa,
Wewe ni mchawi.
Mimi si mchawi.
umekoroga huyu hata
Ai.
Naweza kuwa.
Ni sawa tu, ni sawa tu.
sina time.
Si unajua tumenini, tutajua step next yenye itakuwa. We shosh, wewe mwenyewe ndio utaniambia kenye unataka move to make next. Alafu tutajua venye itakuwa, si ni sawa? Sawa, Stano utaniambia move unataka to make next, alafu tutajua itakuwaje, si ndio?
Sawa bro.
Kuliko ma back and forth, ama unaonaje?
Iko sawa bro, mi hata sina mambo ya kuongea, like it's okay, it's okay. I'll tell you. Nitakupigia sasa, niko namba yako. I'll call you bro.